Ndugu zangu, nataka niseme vitu vichache kuhusu kauli ya Samia leo. Leo ameongea na wale waliojiita wazee wa Dar es Salaam na kuzungumza kwamba kuhusu mambo mengi sana. Lakini mimi nataka kuhoji mambo machache sana. Amesema kwamba watu walioandamana, amesema wamelipwa, mara wamehamasishwa, lakini akatoa kauli nyingi sana. Mimi nataka kuhoji tu Rais Samia huyu kwamba tulitegemea sana wengi kwa kweli katika ufuatiliaji ambayo leo mimi nimefanya na naamini wengi wamefanya ni leo. Kwa nini? Kwa sababu tuna nia njema na taifa letu. Tulidhani kwamba utatoa kauli za matumaini na za faraja kwenye taifa letu, lakini kumbe hazipo. Bado kiburi inatawala ndani ya mioyo ya wale ambao wamepora mamlaka ya wananchi. Mimi nataka niseme Samia, mimi nimeshiriki uchaguzi na mimi ni mtu mwenye nguvu vibaya mno kwenye uchaguzi, kwenye Ngorongoro, kwenye kijiji ambayo mimi nimegombea 2024. Ni imeporwa, video ninazo na ziko mtandaoni, zimeletwa kura zikiwa zimejaa kwenye boksi. Nimeingia mimi, nimeshika zile boksi mchana kweupe, kimewekwa maboksi kwenye kituo. Na wakati huo chama chetu kimeshiriki uchaguzi ikisema kwamba tunashiriki. Tumeshiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, ikiwa ndio sasa tunaangalia kwamba huenda zile 4R za utapeli ulizozileta kwamba yangeleta matokeo, kumbe hazileti. Na ndio maana tumesema, mimi wakati naenda kugombea nimeongea na waandishi habari nikasema mimi naenda kuthibitisha 4Rs za Samia kwamba inafanya kazi au haifanyi, kwa sababu hatuhitaji kuishia nje tukasema 4Rs haifanyi kazi. Nimeenda kweli, nimeipiwa, porwa, leta makura kwenye boksi. Ndio azimio la chama ikatoka kwamba hatutashiriki uchaguzi mpaka reform zifanyike. Na kwa nini reform haukufanya? Basi kama kulikuwa hakuna namna ya kufanya reform za msingi, labda zile kubwa kubwa za kubadilisha katiba na vitu vingine, kulikuwa na haja gani ya kuingia kwenye uchaguzi akati nusu ya Watanzania wanakushauri au karibia Watanzania wote wanakushauri kwamba usiingie kwenye uchaguzi huu kwa sababu sisi hatutakubaliana, tutaenda kuandamana kuzuia uchaguzi wako. Lakini kingine la msingi kabisa, hivi wewe Mama Samia, hakuna siku hata mdomo wako unateleza kidogo tu kukemea utekaji? Kweli kweli, wewe ndio unasema huruma, una nini sijui kitu gani, huruma gani unayo? Mama gani wewe? Hakuna mdomo wako hata siku moja haitelezi kukemea utekaji, haitelezi kukemea mauaji. Hivi kwa nini usungumzii tulikotoka? Maandamano ya tarehe 29 ni matokeo ya miaka mitatu mfululizo ya utekaji, uporaji ya ardhi ya watu, rasilimali za nchi, utekaji na mauaji. Ndio matokeo yake, ndio hiyo. Tumepiga kelele tukaona tunazidi kutekwa. Tumepiga kelele, wanaopiga kelele wanafungiwa makanisa, wanakamatwa, kina Kitima, kina Mdude, kina nani wamepigwa, watu wengi wameuawa. Hakuna hata jibu moja linalotokea. Vyombo vya ulinzi na usalama vinalipwa kwa kodi ya Watanzania, alafu havitoi majibu. Tutamwajibisha nani kuhusu mauaji na ulinzi wetu ambayo wale ambayo tumewapa dhamana ya kulinda hawalindi? Alafu unasema unadiriki kuongea eti tumesema tutalinda raia na mali zao. Ipi? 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 Mdude alipopotea kulikuwa na maandamano. Polepole alipopotea kulikuwa na maandamano.
Daudi Soka alipopotea kulikuwa na maandamano? Hakukuwa na maandamano. Hakukuwa na maandamano. Watu walipotea. Ali Kibao alipouawa hakukuwa na maandamano. Kwa nini ung'ang'anie tu hapa hapa kwenye maandamano? Tulikuambia mpaka wakati huko kwenye mikutano, kemea utekaji. Wewe ungekemea utekaji na kusimamia utekaji usiwepo, wapinzani wasingekuwa na nguvu. Mimi ni mpinzani, tusingekuwa na nguvu, lakini watu wote walishajua wako hatarini. Hiyo sasa mimi nakupa na kuambia ukweli. Na hakuna mtu mwenye uhalali ya kumteka mtu nchi hii, iwe serikali, iwe CCM, iwe Chadema, ambaye mimi ni mwana Chadema. Sasa mimi nikuulize tu kistaarabu kabisa, mdomo wako hakuna siku hata moja, hata moja inajisahau inataja neno haki, inajisahau inakemea utekaji. Kila siku tutajipanga, amiri jeshi mkuu, si kitu gani, kitu gani, matisho matupu. Utatisha watu mpaka lini? Utatisha watu mpaka lini? Haya, umesema kwamba sijui masharti umepewa kwamba mpaka umwachie huyu. Kwani ukimwachia Lissu, ukaachia Nifa, ukaachia watu wengine wote, kuna shida gani kama ndio faraja ya taifa inakuja? Kama kweli una nia la kuponya taifa, wewe unajua kabisa Lissu umemkamata kwa sababu hila tu yako. Unajua kabisa unaendesha nchi kama shamba lako binafsi, hauendeshi kama nchi. Ndio maana wewe ndio unatoa maamuzi ya maabusu ambayo wameshikiliwa, unamwambia DPP, unamwambia nani, alafu kweli watu wanaachiwa, wengine kwa masharti, wengine kwenye nini. Unaendesha nchi kama familia yako, kama familia yako. Tanzania tumefika sehemu ambayo mimi nikikukosoa ukinikamata siachiwi kwa mujibu wa sheria, bali naachiwa kama wewe utanihurumia. Yaani siachiwi kwa sababu sina hatia, kwa sababu labda wewe unihurumie. Nani anahitaji nchi hiyo? Kwa hiyo ukiamka una stress, unaweza ukasema funga nchi nzima. Ukiamka umekwazana na familia yako na mume wako, unasema funga nchi nzima, kwa sababu wewe ndio unatoa maamuzi ya kila kitu sasa hivi. Sasa hivi wewe ndio unatoa maamuzi ya kila kitu. Hakuna cha sheria wala baba yake sheria, hakuna. Sasa mimi nasema tu kwamba hakuna faraja sasa hivi kwenye taifa hili. Watanzania tusipoamka kukomboa taifa hili, tunakoelekea ni kubaya zaidi ya tarehe 29 ilivyokuwa. Haiwezekani. Mtu kila unaposimama hautaji neno haki, wewe unataja amani. Inazaliwaje bila haki? Haiwezekani. Kila wewe ukisimama haukemei utekaji. Haiwezekani. Kila ukisimama ukemei mauaji. Kwani mauaji ya kina Ali Kibao, kina Mdude, kina nani wale wote, kina Daudi Soka na wengine, kulikuwa na maandamano yoyote ambayo imesababisha hayo? Lakini nyingine, kwa nini watu wengine walifuatwa manyumbani kama lengo ilikuwa ni kudhibiti tu maandamano? Basi mimi nasema kila lenye mwanzo lina mwisho, na hili lako nalo litafika mwisho, na hatutarudi nyuma, na hakuna mtu akumtisha kwamba sijui nini kuhusu kifo. Wewe tumia hiyo nguvu unaisema kwamba tutatumia nguvu zote kubaki madarakani, ni sawa, tumia. Lakini tunachosema wewe umesema serikali yako si ya kuamrishwa, na sisi wananchi si wa kuamrishwa bila kufuata sheria. Lazima ufuate sheria, sheria ndio ituamrishe, na si wewe Samia, si wewe. Wewe unasema who are you, who are you? Na wewe who are you? Kwamba wewe ni nani ambaye ufuati sheria, unataka kutuendesha kama robot? Tunataka tuheshimiane. Unapopata dhamana utuendeshe kwa mujibu wa sheria. Hakuna mtu ambaye unaweza kuendesha tu watu bila sheria. Asanteni sana na washukuruni. Mungu awabariki sana Watanzania.
Maneno ya Chura Kiziwi hata hayajatushtua.
Yaani yale ni kelele ya chura tu, wala haimzuii tembo kunywa maji. Mimi kilichonikera sana ni kwa yale mazezeta ya kupana chekacheka ovyo kama taira. Maana mimi siwezi kuita wazee wale, ni mazezeta yale. What was fun there? Nothing was fun. So why you was laughing like a crazy? Yaani mnacheka vitu ambavyo hata havichekeshi. Mnashindwa hata kuhoji, mnashindwa hata kuuliza maswali, mnakaa tu mnakenua tu meno hii. Hata kama mmepewa hizo pesa, lakini sio kwa staili hiyo. Ka. Afu eti ni wazee. Nyie wazee gani? Afu usikute hata sio Tanzania wale. Mimi siamini mimi kama ni Watanzania wale. Usikute katoa huko anakujua mwenyewe ili mradi tu, kwa sababu kwanza mwenyewe anaogopa hata kuwafesa Watanzania. Na hii ni ishara tosha kwamba wewe mwenyewe unatuogopa, kwa sababu kama ngupo hutuogopi sisi raia, kwa nini hutoki hadharani? Unakaza kujifungia fungia tu ndani. Kwa nini hutoki? Njoo Mkapa pale au njoo Dance Club pale tuone kweli wewe ni mwanamke na ngai. Una majeshi na una polisi. Wajifungia fungia ndani huko, aisha tu kusema kujisemea semea mwenyewe huko peke yako huko. Kama sio hizo BBC na ITV na vyombo vya habari tukupa hata hatujui kinachoendelea huko. Alafu hajajifanya watutishia tishia. Wamtishia tishia nani? Maisha alikwambia nani anaogopa sasa hivi? Oya. Usitutishe bwana. Sasa unasema kabisa ati nilishow option. Kwa hiyo option ni ya kuwa. Hamna option nyingine, option ni ya kuwa. Eti kwa nini msikataze watoto wenu wasiende kuandamana? Kwani maandamano ni vita? Wewe anakuambia maandamano ni vita ni nani? Maana mimi mpaka dakika sielewi. Basi toeni kwenye katiba, yani ijulikane kama maandamano hairuhusiwi, toeni kwenye katiba. Kwa nini iko pale?
Yeah, yani hotuba ya Rais Samia imeweza leta tumbo joto hapo nchini Tanzania. Yani kila mtu akiwa ameghadhabishwa na yale ambayo aliweza kuyatamka hapo jana. Kama ulivyomsikiza akisema kwamba kuna wale wazee ambao walikuwa wanapiga makofi, hawangeweza kumuuliza maswali ama swali yoyote Rais Samia. Yani ni kama machawa tu wa serikali ama chama cha CCM. Yani wako pale tu bora tu wafike pale wapewe bahasha yao watoke, lakini Watanzania wenyewe wanaumia. So wameweza kuzungumza yale ambayo umeweza kuyasikia. Kila mtu ameghadhabishwa. Huyo mdada pia umeweza kumsikia akisema kwamba hii aliyosema Samia haiwezi kuwashtua, na tarehe 9 wako njiani, yani wako barabarani, watakuwa wanaungana na Watanzania wengine ili waweze kufanya maandamano. Masai ameweza kusema kwamba hakuna kitakacho shtua ama kuwakataza kuingia barabarani. Sijui una maoni gani kuhusiana walichosema wawili hawa. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia mchana mwema.